Haleluya! Unazungumza na mwinjilisti na mwalimu Obadia Mbilinyi kutoka huduma ya The Ministry of Powerful and Responding God, huduma ya Mungu mwenye nguvu ajibuye kwa upanga ukatao kuwili. Ndugu zangu wa Kristo, leo ningependa kuzungumza nanyi kwa habari ya kufunga. Kufunga. Kufunga, tukisoma neno la Mungu, neno la Mungu linasema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Haleluya! Ndugu zangu, ningependa kusema nanyi kwa habari hii ya kufunga. Kumekuwa na mafundisho mengi sana kuhusiana na kufunga. Mapadre, wachungaji, wainjilisti na walimu wamejitahidi sana kurahisisha tendo hili la kufunga. Lakini tendo hili la kufunga ni tendo kuu na la muhimu sana katika imani. Ndugu zangu, ukitaka kumkaribia Mungu na kumkaribia Mungu katika umuone katika maisha yako ya kiroho, basi tafuta wakati ufunge. Basi wakati huu ambapo tunaelekea kukumbuka mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo ni wakati mzuri wa kufanya tendo la kufunga. Lakini kumekuwa na mafundisho kwamba kufunga basi ni kuacha tu vile vitu ambavyo unavipenda na si lazima ufunge kula. Lakini ndugu zangu, napenda kuambia kwamba mafundisho hayo ni mafundisho dhaifu, ni mafundisho manyonge. Na mafundisho haya huwa yanalenga watu kuhalalisha kutotaka kwao kufunga, kwa sababu mtu hapendi kufunga, kwa sababu mtu anatamani kila wakati ale, kila wakati ale tu, ajaze tumbo, ajaze tumbo. Basi wanapenda kufundisha mafundisho haya kwamba kufunga ni kufunga tu baadhi ya vitu, kuacha mambo fulani unayoyapenda. Lakini ndugu zangu, napenda kuwakumbusha kwamba kufunga kunatakiwa ufunge, uache kula katika kipindi ambacho utakuwa umepanga. Unashindweje kufunga kutoka mawio ya jua mpaka machweo? Unashindweje kutoka asubuhi tu hata jua linapozama? Unashindwa kufunga, unashindwa kujitoa mwili wako kwa ajili ya Kristo. Ndugu zangu, kuna faida nyingi sana za kufunga. Zipo faida za kiroho, lakini pia zipo faida za kimwili. Unapofunga kiroho, unajijenga, unajiimarisha. Ndipo utakapomuona Mungu akikutokea, utamuona Mungu akijidhihirisha katika maisha yako wazi wazi. Utaona njozi ambazo hujawahi kuota, utaona maono ambayo hujawahi kuona, kwa sababu umemkaribia Mungu na yeye anakukaribia yeye. Mungu ni mwaminifu wa ahadi zake, kwa sababu anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Kufunga ni namna bora sana. Kufunga ni namna bora ya kumkaribia Mungu. Ndugu zangu, Yesu ili aweze kushinda katika harakati zake za ukombozi wa wanadamu alifunga siku 40. Wewe unashindweje kufunga katika masaa tu ya siku kwa siku 40? Funga basi kuanzia mawio ya jua hadi machweo, kisha ufungue na umuombe Mungu. Ndugu zangu, kuna faida pia za kimwili. Ukifunga ni tiba kwa afya yako. Ukifunga mwili wako utaimarika, lakini kufunga kunasaidia wewe kujipima afya yako. Kwa hiyo ndugu zangu, ningependa kuwakumbusha, fungeni, acheni maneno yale rahisi rahisi ya kutaka kurahisisha rahisisha mambo, ya kutaka kuweka vitu vyepesi vyepesi. Funga, fungeni kwa maana ya kuacha kula kabisa. Usile kutoka mawio ya jua hadi machweo, ndipo ufungue wakati ule wa machweo. Basi ndugu zangu, ninawaomba kumbukeni kwamba achaneni na mafundisho dhaifu. Vueni mapambo, vueni mapambo. Mapambo pia ni vile vitu unavyovipenda. Kwa hiyo kunaweza ukawa na chakula unachokipenda.
Unaweza ukawa na vitu kadha wa kadha ambavyo unavipenda, pengine unaweza pia kuvipunguza, lakini swala litakalokukumbusha kwamba wewe umefunga ni kuacha kula katika kipindi fulani cha siku. Basi ndugu zangu, napenda kuwakumbusha kwamba mtafuteni Mungu kwa bidii, na moja kati ya juhudi za kumtafuta Mungu basi ni kufunga. Na ndiyo sababu katika kipindi hiki cha mfungo, mfungo haujidhihirishi vema kwa sababu watu wamekuwa na visingizio. Basi ndugu zangu, ningependa kuwakumbusha, mtafuteni Mungu kwa bidii, fungeni, fungeni, acheni kutoa visingizio, kwa sababu Mungu amekubariki una fedha, kwa kuwa Mungu amekubariki una chakula, kwa kuwa Mungu amekubariki una vitu vya kutosha, basi unaona kwamba utaviacheje hivyo vitu? Utaacheje breakfast yako nzuri? Utaacheje chakula chako cha mchana kizuri? Lakini nakwambia ni heri ufanye hivyo kwa ajili ya Mungu. Fanya hivyo kwa ajili ya Mungu, na Mungu hatakuacha, atakukumbuka, ataikumbuka afya yako, atakumbuka familia yako, atakumbuka ukoo wako, atakumbuka taifa lako. Fungeni ndugu zangu, fungeni kwa maana ya kuacha kula katika kipindi fulani cha masaa ya siku, kutoka mawio hadi machweo, na si kufunga ambako kwa maneno tu mdomoni. Basi ndugu zangu, nimewakumbusha nami niwaombe kwamba mtafuteni Mungu kwa bidii, na katika namna moja ya kumtafuta Mungu ni kufunga. Fungeni, fungeni, fungeni. Acheni kutaka kuupenda mwili kuliko kumpenda Mungu. Na Mungu awabariki.